Sana mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam popote ulipo, katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, tukiwa kwenye kipengele cha pili cha JAHARA, kipindi pekee ambacho kinatupa nafasi ya kukutana na watu mbalimbali kujadili mada mbalimbali kuhusu nyanja zote, kwa maana ya uchumi, siasa, bila kusahau jamii inayotuzunguka. Na siku ya leo mada ambayo imeniweka mimi hapa mezani ni kujadili kuhusiana na uendeshwaji wa haraka, kwa maana ya mwendo kasi, hasa katika vyombo vya moto. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi, nipo na mgeni wangu hapa Koplo Abdallah Ismail kutoka kikosi cha usalama barabarani. Yupo hapa madhubuti kabisa kuelezea hali ya usalama barabarani, tukigusia katika uendeshwaji wa vyombo vya moto kwa kasi. Na mheshimiwa, kwanza kabisa karibu sana, lakini pia nikupongeze kwa kuweza kufika hapa, maana hali ya hewa si nzuri, lakini umeweza kufika, ni jambo la kushukuru.
Asante sana ndugu mtangazaji, labda nikurekebisha kidogo, mimi sio mheshimiwa, mimi ni afande na majukumu yangu kidogo ni ya kutekeleza wajibu wa moja kwa moja, sio ya kisera kama ambavyo unaweza kuniita mheshimiwa.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Labda kulingana na hali kama ulivyosema, kweli kuna changamoto, na bahati nzuri wenzetu wa idara ya hali ya hewa walitoa tahadhari mapema kwamba kutakuwepo na mvua kuanzia tarehe 12 na kuendelea ambazo zitanyesha mfululizo.
Ndio, ndio. Ndio. Naam, naam.
Kwa maana taarifa hiyo sisi ni kuchukua tahadhari, na kama tunaweza kuchukua tahadhari, na maana sisi kama wasimamizi wa sheria za usalama barabarani tumekuwa tukitoa rai zaidi kwa watumiaji wa vyombo vya moto kwamba si lazima kutumia gari lako, ni vyema ukatumia gari la umma, ukatumia usafiri wa umma kama treni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Sehemu nyingine.
Kwanza kupunguza msongamano.
Naam, naam.
Lakini pili, unafahamu mvua zinapokuwa zinanyesha, baadhi ya miundombinu inaharibika, hasa ambayo labda iko katika kiwango cha changarawe ukilinganisha na barabara za lami.
Ndio.
Kwa mara nyingi barabara ambazo zinakuwa katika kiwango cha changarawe zinasombwa na maji au zinatengeneza mashimo, na hii inapelekea magari mengi kuharibika katikati ya barabara au kuzima na kusababisha foleni.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumekuwa tukitoa rai kwamba ni vyema sasa kama si lazima kutumia gari lako na kuna usafiri mbadala uweze kufanya hivyo.
Ndio.
Lakini pia kuamka mapema sasa kuwahi makazini. Tunafahamu mvua hizi hata wakati mwingine usafiri wa umma unakuwa umejaa sana, na wakati mwingine zile safari za kwenda na kurudi zinachelewa kwa sababu ya msongamano na hali ya hewa ilivyo. Na bahati nzuri taarifa ambayo ilitolewa ni karibu mikoa mingi ambayo inapata mvua.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwa madereva waendeshe kwa tahadhari, wazingatie udereva kujihami, watabiri kitu kabla hakijatokea. Hahisi kwamba huenda kuna shimo, huenda barabara imekatika, huenda daraja limesombwa, huenda barabara imekuwa nyembamba, upande mmoja barabara imesombwa, upande mwingine. Kwa hiyo yote aweze kuyazingatia na aende kwa tahadhari. Lakini pia anapoona mvua zinakuwa kubwa, tumekuwa tukiona kwamba huko katikati ya safari ghafla unaona inaanza kunyesha mvua kubwa.
Ndio.
Sasa unataka uiwahi mvua katika eneo lako la mwisho wa safari.
Ndio, ndio.
Na hii tumekuwa tukisisitiza sana, si muhimu. Ni vyema ukaegesha gari lako pembeni sehemu ambayo unaona ni salama, ukasubiri mvua ikatike.
Kusubiri mvua kwanza ikate. Sawa sawa,
Hata kama utachelewa basi utakuwa umeokoa vitu ambavyo labda ungeweza kusababisha madhara mengine makubwa.
sawa. Twende moja kwa moja kwenye mada ambayo imetuweka hapa kwa siku ya leo. Kubwa tutagusia kuhusiana na uendeshwaji wa haraka wa vyombo vya moto kwa maana ya mwendo kasi. Lakini kabla hatujagusia, hatujaenda ndani zaidi, tuanze na hapa, pengine labda kumekuwa na uelewa mdogo sana kuhusiana na suala la mwendo kasi kwa madereva pamoja na wananchi kwa maana ya abiria, kwa sababu kila siku kuna madereva wanakutwa na hatia ya uendeshwaji wa mwendo wa haraka. Sasa tunaposema mwendo kasi huwa tunamaanisha nini hasa kitaalamu?
Kwanza kuna tofauti kati ya mwendo wa haraka na mwendo kasi.
Ndio.
Tofauti iliyopo ni kwamba mwendo kasi kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani ni kuanzia mwendo 0 na kuendelea kulingana na sheria ambavyo imeainisha kwa alama kulingana na sehemu husika.
Ndio, ndio.
Kwa mfano, ukienda katika mazingira ya shuleni au msongamano mkubwa wa watu, Kama mfano kama mtaa Kongo, Mabatini, Mwanza,
Ndio, ndio.
na kadhalika sehemu zingine tu zenye msongamano mkubwa. Sheria imekuwa ikitaka na kumwelekeza dereva mwendo kikomo basi kuanzia 20 mpaka 30.
Kuanzia 20 mpaka 30.
30 kulingana na yeye anavyoona mazingira husika.
Ndio, ndio.
Lakini maeneo ya hospitalini kuna alama zinakuwa zinakuongoza pia, uruhusiwi kupiga honi, mwendo utakuwa labda ni 15 mpaka 20, zile alama zinakuongoza.
Ndio, ndio.
Kwa maana ukienda zaidi ya ule mwendo wa kikomo ambao sheria imekuelekeza, kwa maana kwa mujibu wa alama ambayo inakuongoza, basi kwa tafasiri ya moja kwa moja utakuwa umeenda mwendo kasi.
Mm. Mm. Mwendo kasi. Ah, kwa hiyo mwendo kasi inategemea na mazingira yanakuelezeaje wewe.
Kwa mwendo kasi ni michoro, alama na ishara ambazo zinakuongoza kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Sasa zaidi ya pale utakuwa umevunja sheria na utakuwa umeenda kwa mwendo kasi. Kwa hiyo mwendo kasi ni ule mwendo unaenda zaidi ya kikomo cha alama husika inavyokwenda. Mathalan kwa magari ya biashara,
Mm.
sheria ambayo ni ya ujumla inaelekeza magari ya biashara kwa maana ya mizigo na abiria, ndani ya nje ya makazi ya watu, nje ya makazi ya watu ambako ni highway, dereva anaweza kaendesha kwa mwendo kikomo 80 kwa saa,
Ndio. Mm. Sawa.
asizidi 80.
Ndio.
Lakini kwa gari la binafsi yeye anajiachia, anaona gari kwamba hapa gari langu lina mudu na barabara ni rafiki, anaweza kwenda na yeye ndio, hakuna vizuizi, hakuna makatisho magari makubwa, labda yanapita na anajua barabara vizuri, basi atazingatia tahadhari zote, anaweza kaenda mpaka 100 au mpaka 120.
Na anajiamini pia yeye mwenyewe yuko vizuri.
Kwa hiyo lakini kwa magari ya biashara kwa maana ya mizigo na abiria haiwezi kwenda moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe kwa gari la biashara au abiria kama litaenda spidi 80 kwa saa, zaidi ya hiyo spidi, basi kwa tafsiri hiyo moja kwa moja itakuwa limeenda kwa mwendo kasi.
Mm. Kasi.
Lakini pia hiyo sheria ya ujumla ambayo imeelekeza kifungu cha 51 katika maeneo ya makazi ya watu.
Ndio, ndio.
Na tunaposema makazi ya watu tunaanza kuona miundombinu ya majengo.
Mm.
Kwa hiyo ni viashiria kwamba hapa wanaishi binadamu, kwa sababu majengo au nyumba zinajengwa kwa ajili ya binadamu.
Ndio, ndio.
Hauwezi ukajenga nyumba ukaiacha ukasema labda kuna viumbe vingine wanaishi.
Mm.
Kwa hiyo tunapoona majengo ni viashiria kwamba tayari umeingia katika makazi ya watu.
Ya watu.
Na sheria imesema hata bila kuona alama, hata katika hii ambayo nimesema spidi 80 kwa saa, hata bila kuona alama hiyo, ni wewe dereva, kwa sababu unakuwa na speedometer ile ambayo inasoma pale, uweze kuzingatia kwamba unapoingia katika maeneo ya makazi ya watu huruhusiwi kwenda zaidi ya mwendo wa kasi wa spidi 50 kwa saa.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni makazi ya watu. Lakini katika makazi ya watu, kama utakumbuka awali kabisa wakati naanza kuelezea tafasiri, tuligusia kwamba kuna sehemu zenye shule, kuna sehemu zenye mahospitali, kuna sehemu ambazo zina msongamano mkubwa wa watu.
Ndio, ndio. Naam, naam. Mm.
Kwa watu tarajii ukasema nimeenda kwa spidi ya 50 sehemu ambayo ni kama Kariakoo ambako watu ni wengi, wanakatisha upande wa pili, wanakwenda upande wa pili, mitaa yote imefurika watu, ukaenda kwa mwendo wa spidi ya 50 ukasema kwamba niko ndani ya makazi ya watu na sheria imenielekeza vile.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Niweze kujua tu kwamba sheria katika maeneo kama hayo basi ni 20 mpaka 30. Na hii ni kwa sababu gani? Kwamba lolote likitokea, basi uwezo wa chombo chako wa kufunga breki na kusimama papo kwa papo,
Uwezekano wake ni mkubwa.
uwezo wake ni mkubwa. Yaani gari isisote kumfuata mtu kakatisha kule labda mita 2 kutoka kwako mbele au mita 1.
Mm.
Tunafahamu mtu mwingine yuko busy na simu, mtu mwingine ana mawazo kwamba ameenda kukiangalia kitu ambacho labda anakitafuta na alikuwa anakihitaji akakikosa.
Ndio, ndio.
Kwa anawaza anapata option gani, hazingatii masuala mengine ya usalama barabarani.
Ndio, ndio.
Hata gari wakati mwingine anaweza kana aliangalia kumbe halioni kwa sababu akili yake haiko pale.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa unakuta ghafla anakatisha barabarani mbele yako.
Barabara.
Kwa hiyo kama hujazingatia mwendo ambao labda umeelekezwa katika mazingira kama hayo, na utajikuta labda umeshagonga. Lakini pia mazingira ya shule, tunafahamu wote tumepita shuleni kwa kiasi za msingi, si kwamba kuna matatizo, la hasha, matatizo hayapo, lakini mazingira kwamba lazima watoto wacheze.
Ndio, ndio. Hasa shule za msingi ndio kuna tatizo sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati wa break watoto lazima wacheze. Na kwa kuzingatia michezo hiyo, kama unavyofahamu, bahati nzuri serikali sasa hivi inaimarisha miundombinu ya kuweka fence kuna shule nyingi.
Mm.
Lakini wakati mwingine shule zilijengwa karibu na barabara kwa sababu Ya labda ya kuleta jamii pamoja. Sasa baadhi ya shule hazikuwa na miundombinu ya fence. Kwa hiyo watoto walipokuwa wanacheza mpira, akipiga unavuka barabara. Kwa hiyo yeye haangalii kwamba gari inakatisha au la. Anachokaangalia ni kuwahi mpira wake mechi iendelee.
Yanataka arudi acheze.
Kwa hiyo ni wewe sasa kuweza kuona, na bahati nzuri shule karibu zote kuna vibao vile vya maelekezo kwamba hii ni shule ya taarifa, vibao vya taarifa vile ambavyo vimekuwa vimejengewa vizuri na kuelekeza hii ni shule ya msingi Makumbusho, Makumbusho A, Makumbusho B mpaka C.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo vinaelekeza. Kwa hiyo ni wewe sasa kama dereva au mtumiaji wa chombo cha moto ukifika unaona kwamba hapa naingia katika mazingira ya shule. Kwa hiyo sitarajii labda nione watoto wanavuka, wewe tarajia tu kwamba ni mazingira ya shule, uchukue tahadhari zote kama ambavyo umeelekezwa kwamba utapunguza mwendo mpaka spidi 30, hali kadhalika katika mazingira ya hospitali vile vile.
Sawa sawa.
Utarajie kwamba labda uone mgonjwa. Kumbuka hospitalini kuna ambulance zinafika, zinachukua wagonjwa na kutoka, lakini kuna wagonjwa wengine ambao hawatumii ambulance, anatoka nyumbani, yuko mahututi.
Ndio.
Kuna kina mama wajawazito wanawaishwa. Sasa tunatarajia wewe katika mazingira kama hayo ambayo ni mtumiaji wa chombo cha moto ukazingatia mwendo, hasa mwendo kasi, kwa maana kwamba utapunguza mwendo, utafuata ambao mwendo unaoshauriwa kwa maana ya spidi 30 kwa saa na chini ya pale, kulingana na jinsi utakavyoona hali ilivyo, kulingana na labda hospitali zingine ziko busy sana, na hospitali zingine zina mageti ya kuingia na kutoka, zingine hazina mageti haya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo anaweza akatokea huko akatokea huko akaingilia sehemu yoyote. Kwa hiyo lazima uzingatie hayo ili kusudi kuwa na weledi wa kutosha katika matumizi ya barabara, lakini kuzingatia mwendo kiasi ambacho sasa utaokoa au usiweze kusababisha ajali na kuokoa maisha ya watumiaji wengine.
Sawa. Tunaona na pia tunajua kwamba madereva wote wana leseni inayowatambua kwamba hao ni madereva imara katika vyombo vya moto. Je, kuna namna ambayo nyinyi kama kikosi cha usalama barabarani mnaifanya ili kuhakikisha mnatoa elimu ipasavyo kwa madereva ingawa tayari wana leseni inayowatambua kuwa hao ni madereva imara, katika kuwafikishia elimu juu ya hili ambalo unalizungumzia?
Nafikiri hapa tunafanya elimu, hapa tunatoa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo hii na hii elimu ni kwa wadau wote wanaoendesha vyombo vya moto, wanaotumia vyombo vya moto kwa maana ya abiria, lakini wanaotumia pia miundombinu kwa maana ya barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata yule mtembea kwa miguu anajua kumbe katika mazingira fulani dereva anapaswa kuendesha mwendo gani.
Ndio, ndio.
Na mwendo unapimwa kwa vifaa maalum, wakati mwingine kwa vifaa maalum, lakini sasa katika wanasema kwa kutumia akili tu ya kawaida unaweza kuona gari hili linakimbia, unajua sasa hili gari kwa mazingira haya hapana.
Ndio, ndio.
Kwa mfano tumekuwa na changamoto kubwa sana ya watumiaji wa pikipiki katika mitaa mbalimbali, na ni vijana wetu. Anatoka kwa Mangi aenda kwa Muha, kwa hiyo anatoka kwa spidi ya ajabu, na wakati mwingine kupelekea sasa wananchi wa sehemu husika kuanza kutengeneza matuta kupunguza, lakini kumbe tuna uwezo wa kuwakanya kwa sababu ni vijana wetu na wanasababisha madhara ndani ya jamii yetu pale pale.
Ndio, ndio. Ya jamii.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna changamoto hiyo. Kwa tumekuwa tukitoa elimu. Kwa hiyo si lazima tu kwamba ni dereva, hata kwa yule ambaye anatuona kupitia TV Mlimani anajua kabisa kwamba kumbe kuna wajibu wa kumkemea kijana wangu asiendeshe kwa mwendo kasi, kwa sababu kutakuwa na madhara kadha wa kadha. Lakini pia ukirejea kwenye swali lako kwamba tunatoa elimu tunaitoa ndio kwa kiasi kikubwa sana. Tumekuwa tukitoa mara kwa mara katika stendi kuu za mikoa ambako magari au mabasi mbalimbali yanaanzia safari yake kwenda mikoa mingine tofauti mbalimbali. Lakini pia tumekuwa tukienda kwenye sehemu ambako malori kwa mfano kama Dar es Salaam kuna sehemu ya Jangwani, kuna sehemu ya Shimo la Udongo Kurasini, ambako watu tunawafuata madereva wa malori na kuwapa elimu mbalimbali.
Ndio, ndio.
Lakini pia tumekuwa tukitumia fursa tunapokuwa katika highway patrol, kwa maana doria za masafa marefu, kufanya mawasiliano na madereva mbalimbali. Sasa madereva hapo tunakutana nao ni wale wakati mwingine wanaenda safari ndefu, unakuta gari labda la binafsi, mtu kanunua kutoka mjini, labda hajapewa dereva, tunamshauri aende kwa kupumzika kwa sababu ni gari yake. Kama akaweza kuisubiri gari hiyo miezi mitatu iko ndani ya meli.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa na yeye hana uzoefu wa kuendesha, amenunua gari yake anaenda nayo Kigoma. Kwani akienda kwa kupumzika, akitoka Dar es Salaam akaenda akapumzika aidha Itigi au Manyoni, afu kesho yake akaendelea safari, kama hana uzoefu wa moja kwa moja kuendesha gari hilo, si haba kama anaweza kuwa na uvumilivu wa kusubiri kwa muda mrefu, pia anaweza pia akavumilia tu safari yake akaigawanya katika mafungu, kwa sababu katika sheria ya usafirishaji inamtaka dereva kila baada ya masaa 8 apumzike.
Ndio. Baada ya masaa 8.
Baada ya kuendesha chombo chake cha moto masaa 8 akiendesha mfululizo, kwamba ile fatiki ana ule mwili unapata uchovu,
Mm. Mm.
huna umahiri, yani wewe ni automatic, ni kama usingizi tu utakuja. Kwa hiyo anashauriwa. Kwa hiyo hata yeye tunaweza tukashauri vile kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Manyoni unaweza ukachukua labda masaa 8, wakati mwingine mpaka masaa 10, nategemea na udereva wako mwenyewe. Kwa hiyo ukapumzika kama wewe hauna uzoefu na uhimili wa kuendesha gari hilo kwa masaa mengi. Kwa hiyo ukasubiri baadaye gari yako hiyo, umenunua gari lako Prado nzuri bado jipya. Kwa hiyo tumekuwa tukikutana nao tukawashauri, na tunajua ni madereva, na katika udereva kama unavyofahamu una tofautiana uzoefu.
Mm. Ndio, ndio.
Dereva ambaye kaendesha kwa muda wa miaka 10 mfululizo ni dereva ambaye ni tofauti na dereva ambaye kaendesha miaka 2.
Sawa sawa.
Japo haimaanishi kwamba huyu ambaye kaendesha miaka 10 anakuwa ni sahihi katika matumizi ya barabara.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo ni mazingatio katika weledi, kwa sababu wote wamehudhuria vyuo vinavyofanana na wamesoma vyuo vinavyofanana na wamehitimu sasa labda kwa tofauti tu ya marks, lakini wote wametunukiwa vyeti. Sasa ni wakati gani ni huyu mtu ambaye anatekeleza ambayo aliyosoma sasa, aidha kwa kufuata sheria, kwa kufuata kanuni za udereva bora, au kwa kufuata misingi ya falsafa ya udereva wa kujihami.
Ndio, ndio.
Sasa kuendesha muda mrefu inakupa uzoefu, lakini haimaanishi kwamba uko sahihi muda wote.
Ndio uko sahihi muda wote. Sawa sawa. Sheria zipo, elimu mnaitoa kama ambavyo unaelezea, lakini kila siku tunakutana na kesi za madereva ambao wanakutwa wakiendesha kwa mwendo kasi. Sasa chanzo hasa ni nini? Kama kila kitu kinafahamika, wanazifahamu sheria, kila kitu wanakifahamu, lakini kumekuwa na mwendelezo wa kesi za waendesha kasi vyombo vya moto. Chanzo hasa ni nini?
Kwanza mwendo kasi umekuwa na kauli mbiu mbalimbali sana.
Ndio.
Hata pengine nilipokuwa mdogo kabla sijaingia hata jeshi la polisi nimezikuta hizo kauli mbiu.
Naam, naam.
Mwendo kasi unaua, mwendo kasi ni hatari.
Ndio. Ndio.
Wengine mpaka wanaweka ile alama wanaita alama ya skeleton, si jitu limekaa pale.
Naam, naam, naam. Ndio, ndio.
Yote hiyo yanamaanisha ni mwendo kasi madhara yake.
Ndio, ndio.
Na hizi kauli mbiu zote zilikuwa na lengo moja la kumhamasisha dereva asiendeshe mwendo kasi, kwa sababu madhara ni makubwa kuliko mwendo ambao anauendesha.
Mwendo kasi. Mm.
Anaendesha kwa mwendo kasi, lakini matokeo ya ule mwendo ni hatari zaidi, kwamba una madhara makubwa.
Ni hatari.
Na mara nyingi mwendo kasi umekuwa ukileta madhara ya moja kwa moja pengine kuliko ajali zingine zinazosababishwa na hali nyingine.
Ndio, ndio.
Mwendo kasi umekuwa ukisababisha madhara ya moja kwa moja, kwa mfano vifo na ulemavu. Yaani mara nyingi ikitokea ajali ya mwendo kasi, mara nyingi, sio mara zote, utakutana na hiyo hali kwamba kuna watu waweza wawili wapoteza maisha au watu wamepata vilema. Ni machache sana kwa hiyo madhara yanayotokana na mwendo kasi ni makubwa, yako juu zaidi ukilinganisha na madhara yanayotokana na sababu zingine ambazo zinasababisha ajali. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunaweza tukaona kwamba mwendo kasi una madhara na madereva tunaendelea kuwahimiza.
Ndio.
Sasa nini ambacho kinawachochea? Kuna sababu mbalimbali zinazowachochea hao madereva kuendesha kwa mwendo kasi.
Mm.
Sababu mojawapo ni kama nilivyosema awali, ni umahiri.
Mm.
Umahiri. Umahiri kwa maana kwamba mwingine anaweza kaendesha kwa spidi 80 kwa sababu hana uzoefu, hajaweza kumudu barabara vizuri, kumudu chombo, labda gari ni manyo, namna ya kuzingatia uingizaji na upanguaji wa gia ukamshinda na kwenda kupelekea chombo hicho kupata ajali.
Mm. Ndio.
Lakini nyingine kumekuwepo kwa mfano katika magari ya kibiashara haya,
Mm.
tunaanza magari ya abiria. Baadhi ya abiria
Mm.
wanasema kubeti ama kushauri.
Ndio, ndio.
Yaani mtu anakaa na kushauri, bana wewe ni dereva mzuri, wewe tunakuona sisi, yani wewe ni dereva bora kuliko wote, gari lako hili linakuvutia, gari Scania umeletewa hapa, hebu piga gia.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa mtu anamshawishi kwa maneno mazuri na kumpa sifa bila kuzingatia kwamba mwendo atakao kwenda kulingana na miundombinu au hali halisi ilipo inaweza kusababisha ajali.
Mm.
Kwa Kwa hiyo au mwingine kubeti sasa, kama nilivyosema, anamwahidi tu kwamba na ukimshinda basi B au basi X ukishinda kuna mtaji wako, ama tunataka sisi tufike saa 10.
Ndio, ndio.
Unakuta labda kikundi kimekubaliana kwamba sasa sisi tunatoka Singida, tumepakia kuku wetu, tunataka tufike Dar es Salaam muda fulani, wakati timetable na ukizingatia mwendo ambao unatakiwa labda ni masaa 4 baada zaidi ya yale.
Ndio. Muda fulani. Ndio, ndio.
Kwa nataka sasa huyu anashawishika, labda kaidiwa kwamba tumeona, umeona tumebeba kuku, tuko watano, kwa hiyo sisi tukifika tutakupa kila mtu kuku mmoja mmoja kwa mwendo ambao tunataka sisi labda ufike kwa muda fulani. Kwa hawa nao wanamfanyia betting, mtu aendeshe kwa mwendo au wengine ni urevi, utumiaji wa pombe. Huu ni si kwa magari tu ya biashara, ni magari yote ambayo humtoa mtu katika akili yake ya kawaida na kumpa hali ya kujiamini ama uchovu sasa au kusinzia.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa anaweza akasinzia kwa bahati mbaya, magari yetu siku hizi mengi ni haya magari ya auto, akakuta kile anasema kibati kakikanyaga.
Ndio, ndio.
Sasa watu wanashangaa mbona gari inakimbia sana, kumbe mtu kasinzia. Ama kumpelekea kujiamini hata katika sehemu ambako, na nafikiri hii ni mada kubwa ya madawa ya kulevya ya kuzingatia vileo, kwamba namna ambayo athari inatokana na madawa ambapo wakati mwingine humpa mtu kujiamini kupita kiasi. Sasa katika jambo la kawaida tu unaona mbona huyu bwana kajiamini, na bahati mbaya au nzuri tumekuwa tukishuhudia licha tu uendeshaji, hata mtu unakutana na mtu hapo kashatia mambo yake, unaona kabisa confidence yake ni kubwa, anajiamini katika jambo ambalo labda aidha la kupuzia au ambalo linaweza likamsababishia madhara.
Yes. Ajali.
Sasa unaweza kuona kwamba hizi ni moja ya sababu ambazo zinapelekea mwendo kasi, lakini wakati mwingine ni tabia tu ya uvunjifu wa sheria kwa dereva husika.
Umezungumza mengi kuhusu madhara pamoja na mambo gani ya kuzingatia kwa abiria ili kuepukana na madhara yanayosababishwa na mwendo kasi kwa madereva. Lakini abiria hao hao ndio wamekuwa chanzo cha uendeshwaji kasi kwa madereva. Sasa nyinyi kama kikosi cha usalama barabarani, kipi cha kuwaasa hasa abiria wakiwa kama chanzo kimojawapo cha uendeshaji kasi kwa madereva?
Nafikiri ni baadhi ya abiria, sio wote. Na tumekuwa tukitoa sana hii elimu kwa abiria kupitia stendi mbalimbali za mikoa za mabasi na kuwahimiza wajibu wao na haki zao wanapokuwa ndani ya vyombo vya moto hususan safarini.
Ndio, ndio.
Ni kosa kwa mujibu wa sheria kifungu cha 51 cha sheria ya usalama barabarani kinachoongelea mwendo kasi.
Ndio, ndio.
Mtu, kikundi kushawishi, kama nilivyosema awali, kushawishi, kumshauri au kufanya tuseme kamari ya betting, kubeti, kwamba endesha kwa hivi utapata, au kuahidi, au kumtunuku, lakini lengo ikiwa ni kumhamasisha huyo dereva aendeshe kwa mwendo kasi.
Iki. Ndio, ndio.
Kwa hiyo abiria sio abiria tu, wakati mwingine kuna wale ambao ni kikundi, unakuta labda stendi baadhi ya watu wanafanya betting kwamba bana leo itafika fulani, na fulani ikifika labda wanampa tipu kiasi fulani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ni kosa kwa mujibu wa sheria, na ikibainika hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Ndio, ndio.
Lakini tumekuwa tukisisitiza zaidi ni elimu iwafikie abiria, kwa sababu wakishajua, miaka ya nyuma abiria alikuwa anajua hana haki katika chombo cha moto.
Ndio, ndio.
Akipanda basi kwa yule mwenye akae tu mwenye basi ataamua chochote.
Yeye akae tu asubiri afike basi.
Anaweza kaamua msile sasa hivi hapa, mtaenda kula sehemu fulani, hata kama sehemu hiyo watu wana njaa.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima aseme vituo fulani chakula, na chakula hicho kitakuwa kwa bei ambayo inazingatia hadhi ya daraja husika ya chombo alichobeba.
Ndio, ndio.
Wewe daraja lako labda magari haya kuna yamegawanyika, kuna daraja labda kuna daraja la tatu, daraja la pili mpaka daraja la kwanza. Sasa unamchukua abiria daraja la tatu unampeleka kwenye hoteli ya daraja la kwanza, kwa sababu tu wewe labda umeahidiwa na yule mwenye hoteli kwamba niletee wateja bwana.
La kwanza. Ndio, ndio.
Nikiletea wateja wewe wana mazingatio hutolipa. Kwa hiyo unaamua kumpeleka mtu kalipa nauli shilingi 15,000 unampeleka katika hoteli ambapo mlo mmoja tu Anatakiwa atoe shilingi 7,000, anatakiwa atoe shilingi 10,000. Sasa unaweza ukaona kwamba changamoto iliyopo. Kwa hiyo yote haya ni haki yako wewe kuweza kulipazia sauti na kulisemea, lakini na kuripoti katika mamlaka husika.
Husika.
Lakini tunaanza kwanza, wewe kama abiria usione muhali. Aidha abiria mwenzako anayeshabikia mkemee, au dereva anaendesha kwa mwendo kasi mkemee. Na ukiona sasa habadiliki, au huyo abiria ambaye anashabikia na kusisitiza, au kukuzodoa wewe ambaye unatoa ushauri ambao utazingatia usalama barabarani, mtolee taarifa. Na kama nilivyosema, kila baada ya kilomita kadhaa kuna askari, na bahati nzuri siku hizi askari wanaingia katika mabasi, wanaulizia hali ya
Hali ya usalama, mwendo, sawa sawa.
mwenendo wa dereva na hali anavyoendesha. Sema, kwa sababu mwisho wa siku dereva akifika mwisho wa safari atashuka, atakuacha wewe na wewe utaendelea na 50 zako kwenda katika masuala yako. Kwa hiyo mtaachana. Kwa hiyo ule ujamani kwa sababu mmekutana tu pale. Lakini baada ya safari kila mtu atachukua anasema 50 zake. Kwa hiyo ukimwonea muhali akikusababishia matatizo au madhara, wewe na familia yako ndio mtaenda kutaabika.
Sawa, kwa haraka haraka muda umetutupa mkono. Kwa sasa ni kipindi ambacho mvua zinanyesha kwa kiasi kikubwa sana kama ambavyo mamlaka ya hali ya hewa TMA ilivyotoa taarifa. Je, pengine labda kuna jambo la ziada la kuzingatiwa haswa na madereva ukiachana na hayo mengine ambayo umeyataja ili kuepukana na uendeshaji haraka pamoja na mwendo kasi ili kuepukana na madhara yatokanayo?
Madereva tumekuwa tukitoa sana msisitizo kwamba katika nyakati za mvua kama hizi uendeshaji wa tahadhari uwepo, udereva kujihami.
Ndio. Naam, naam.
Lakini na walezi na wazazi nao tumekuwa tukitoa msisitizo wa vijana wao wasiwaruhusu watoke katika hali kama hizi. Wajiridhishe kwanza wao mazingira ni salama, ndio wawape vyombo vya usafiri au waweze kuwasafirisha.
Ndio, ndio.
Kwa madereva wazingatie tu sheria za usalama barabarani, wakichukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua. Kwa madereva ambao wanaenda masafa marefu kwa maana mabasi,
Ndio, ndio.
wazingatie sheria za usalama barabarani, lakini wazingatie udereva wa kujihami. Udereva wa kujihami ndio umekuwa silaha kubwa sana ya kupunguza na kuepusha ajali kwa namna yoyote ile, kwa sababu ukifika darajani, hata kama alama imekupa kwamba mbele kuna daraja la juu, wewe utachukua tahadhari. Kwamba uliona kabisa katika vyombo vya habari magogo, miti inasombwa na yote inapita darajani. Sasa je, daraja lina uimara gani? Liko katika hali gani katika wakati huo? Kwa hiyo lazima ujiridhishe na uchukue tahadhari za kutosha unapotumia barabara, hasa kipindi cha mvua.
Sawa sawa. Kamanda, mimi nikushukuru sana, pia nikutakia majukumu mema ya kazi.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni Koplo Abdallah Ismail ambaye anatoka katika kikosi cha usalama barabarani. Alikuwa akielezea namna ambavyo uendeshwaji wa mwendokasi wa vyombo vya moto unaweza ukasababisha madhara makubwa katika jamii, na kubwa aliloliomba ni kwamba jamii ielimike pindi watakapoona hali tofauti ya uendeshwaji wa magari ama chombo chochote cha moto, basi wanapaswa watoe taarifa. Pia kwa madereva nao wanatakiwa wawe makini katika uendeshaji wa vyombo vyao vya moto. Mpaka kufika hapa, mimi sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru wewe kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia tamati ya kipindi hiki. Jina langu ni Ramadhani Fupi, nilikuwa na mgeni wangu Koplo Abdallah Ismail. Mada mezani tulikuwa tunajadili kuhusiana na uendeshwaji wa mwendokasi wa vyombo vya moto. Kwa niaba ya timu nzima ya Mlimani TV waliofanikisha kipindi hiki, nikutakia utazamaji maridhawa kabisa wa vipindi vinavyofuata.